Mungu amekupa watu 500, mshukuru, mwambie Mungu asante kwa ajili ya hao waumini 500 umenipa niwachunge. Sio unalazimisha kwamba mi lazima niwe na nyomi. Ndio hapo unaingizwa kwenye misukule huko, unaenda kutoa nafsi za watu. Sasa hayo sisi tunajua na tunakwepa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatupo duniani kwa ajili ya maslahi. Hatupo duniani kufurahisha watu, watu waone IPM ana waumini 10,000. Hakuna. 80% ya hizo nyomi zote ni uchawi mtupu. Na tu 20% tu ya wachache ambao kabisa unajua huyu anamtumikia Mungu, huyu anamtumikia Mungu, wakina Pastor Tony Kapola na wengine watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi vizuri. Lakini wengi wao wote hao wanatumia tu mauzauza. Kudanganya watu, kulaghai watu. Mungu amekupa watu 500, mshukuru, mwambie Mungu asante kwa ajili ya hao waumini 500 umenipa niwachunge. Sio unalazimisha kwamba mi lazima niwe na nyomi. Ndio hapo unaingizwa kwenye misukule huko, unaenda kutoa nafsi za watu. Sasa hayo sisi tunajua na tunakwepa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatupo duniani kwa ajili ya maslahi. Hatupo duniani kufurahisha watu, watu waone IPM ana waumini 10,000. Hakuna. 80% ya hizo nyomi zote ni uchawi mtupu. Na tu 20% tu ya wachache ambao kabisa unajua huyu anamtumikia Mungu, huyu anamtumikia Mungu, wakina Pastor Tony Kapola na wengine watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi vizuri. Lakini wengi wao wote hao wanatumia tu mauzauza. Kudanganya watu, kulaghai watu. Mungu amekupa watu 500, mshukuru, mwambie Mungu asante kwa ajili ya hao waumini 500 umenipa niwachunge. Sio unalazimisha kwamba mi lazima niwe na nyomi. Ndio hapo unaingizwa kwenye misukule huko, unaenda kutoa nafsi za watu. Sasa hayo sisi tunajua na tunakwepa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatupo duniani kwa ajili ya maslahi. Hatupo duniani kufurahisha watu, watu waone IPM ana waumini 10,000. Hakuna. 80% ya hizo nyomi zote ni uchawi mtupu. Na tu 20% tu ya wachache ambao kabisa unajua huyu anamtumikia Mungu, huyu anamtumikia Mungu, wakina Pastor Tony Kapola na wengine watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi vizuri. Lakini wengi wao wote hao wanatumia tu mauzauza. Kudanganya watu, kulaghai watu.